Kristu. Waheshimiwa Wahashamu Mababa Askofu, natambua uwepo kama tulivyotambulishwa na Katibu Mkuu wa TEC yupo, natambua uwepo wa mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu ambaye ni askofu mkuu wa jimbo letu la Mbeya, lakini pia natambua uwepo wa askofu mkuu wa jimbo la Mwanza, Dodoma na Arusha, lakini pia natambua uwepo wa mwenyeji wetu ambaye ameongoza misa hii, lakini askofu wa jimbo letu kuu la Songea, Mhashamu Baba Askofu Damian Mwadalu. Natambua uwepo wa Washamu maaskofu wote waliotambulishwa hapa, tumewaona, mapadri, watawa, lakini pia viongozi mbalimbali waliopo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu Utumishi ambaye amesoma na marehemu, lakini pia wazee wastaafu akina Mzee Mangula, Mama Makinda, Mzee Luhanjo na viongozi mbalimbali mliopo hapa, waheshimiwa wabunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa vyama vya siasa na waumini wote na waombolezaji tuliokusanyika hapa. Mheshimiwa, samahani, nilimwacha Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, natambua uwepo. Najua angenifungia sakramenti kule Dar es Salaam. Samahani sana. Mheshimiwa mwenyeji Mhashamu Baba Askofu Dalu, mimi nimetumwa kama mwakilishi wa serikali. Leo ilikuwa aje Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali hapa kwenye shughuli hii, lakini bahati mbaya sana ratiba ya bunge leo imemfanya asome bajeti yake. Leo ndio anawasilisha bajeti ya ofisi yake ya Waziri Mkuu na ndio inasomwa kwa mara ya kwanza na ndiye anaanzisha bajeti ya serikali kwa muhula huu. Kwa hiyo imeshindikana, lakini nia yake ilikuwa aje mwenyewe na ndipo akaniteua mimi nije kuwakilisha serikali. Salamu nyingi sana kwa kanisa Katoliki, lakini kwa wananjombe kutoka kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu, anawapeni pole sana. Lakini pia makamu wa rais Dr. Philip Mpango naye pia anawapeni salamu za pole nyingi sana wananjombe, lakini kanisa kwa ujumla. Lakini pia kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri Mkuu hakunituma tu, lakini pia amenituma naye na salamu zake za pole. Ndugu zangu, leo tupo hapa kumsindikiza Mhashamu marehemu Mhashamu Baba Askofu wa jimbo letu la Njombe, Mhashamu Alfred Leonard Maluma. Maelezo mengi sana yametolewa juu yake, lakini tulio wengi tunamjua. Mimi simjui sana, lakini namfahamu. Nimesoma mambo mengi ambayo ameyafanya, lakini kwa mara ya kwanza nakumbuka nilikuja mwaka 2015 tukiwa kwenye kampeni na Mheshimiwa marehemu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli. Alikuja kwenye hoteli pale akambariki na akamwombea Mheshimiwa Rais alipolala pale. Nilimuona, lakini baada ya hapo nimeendelea kukutana naye katika mambo mbalimbali. Kwa sifa zilizosemwa ndizo zenyewe, baba huyu alijitolea sana kufanya kazi yake ya kiroho, lakini pia amesaidia sana maendeleo si ya kanisa tu, lakini zaidi ya wananjombe. Mambo mengi ambayo yamesemwa lakini yameandikwa, na ndiyo maana hata ushuhuda umetolewa hapa na mkuu wa mkoa na wengine kwamba hata kilichosababisha pengine kifo chake ni safari aliyokwenda kufanya shughuli kwa niaba ya Wananjombe, kwa niaba ya kanisa huko alikokwenda. Kwa hiyo nafikiri Mwenyezi Mungu ana madhumuni yake, sisi wote ni waja wake. Kwa hiyo leo nimekuja kwa niaba ya serikali kwa kweli kuja kutoa pole nyingi sana kwa kanisa na Wananjombe kwa kuondokewa na mtu mahiri, mtu makini sana na mtu muhimu, kiunganishi cha Wananjombe kama huyu Mhashamu Baba Askofu Alfred Leonard Maluma. Lakini tukio hili kwa kuwa limetokea mwezi huu, napenda kwa niaba ya serikali niwashukuru sana waumini wote wa Kanisa Katoliki na wananchi wote wa Tanzania na wa Njombe kwa ushirikiano mkubwa mlioonyesha katika maonyesho siku zote 21 za maombolezo ya kifo cha mpenzi wetu, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ametangulia mbele za haki, na wote tumshiriki kumsindikiza kiroho kwa maombezi, lakini katika maombolezo ambayo tulikuwa nayo kwa kitaifa kwa siku 21. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana wananchi wote kwa ushiriki kwa jambo hili, hasa kwa sala na maombi mbalimbali ambayo tunajua tumeyafanya katika taasisi, tumeyafanya katika madhehebu mbalimbali, lakini pia mtu mmoja mmoja. Wito wetu kama serikali, tunaomba madhehebu na sisi wote wa Tanzania tuendelee kuiombea nchi yetu. Tuendelee kuiombea nchi yetu ili Mwenyezi Mungu aibariki, aendelee kuibariki nchi yetu. Tuendelee kudumisha amani, upendo na mshikamano ili mwisho wa yote wananchi waweze kuishi kwenye nchi iliyo salama yenye ustawi mkubwa. Lakini pia tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ameanza vizuri. Tumuombee ili angalau aendelee kudumisha yale ambayo yameanzishwa na watangulizi wake, atekeleze yale aliyoyapokea kwa mtangulizi wake, atekeleze yale ambayo tuna matumaini nayo, tunayajua yameandikwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ili nchi hii iendelee kudumisha upendo na amani. Pamoja na kwamba ni jukumu kubwa la serikali kuendelea kusimamia uhuru wa kuabudu. Tumuombee sana rais wetu, lakini tuiombee nchi yetu ili tuendelee kuishi kwa amani na upendo. Nashukuru sana, nawapa pole tena ndugu zangu wa Njombe. Najua hatuna uwezo kufanya vinginevyo, Mungu ameamua. Tumsifu Yesu Kristo.